Mimi nianze tu kwa ushauri kwa Moze, atumie siku ya leo na kesho kusajili. Ligi ni ngumu sana, ngumu sana. Kwa hiyo atumie siku ya leo na kesho kufanya usajili, asije akalaumu watu baadaye. Tulikuwa na mchezo mzuri leo, yako maingizo. Sisi wachezaji ambao tumewasajili ambao wamepata nafasi ya kucheza leo kutokana na kuchelewa kuingiza kwenye mfumo ni Darwesh Saliboko peke yake, lakini wako wachezaji wazuri sana ambao tumewasajili msimu huu na nyinyi mmewaona, walikuwa bado wako jukwaani. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati pia kwa wenzetu, lakini ukiangalia Beno Ngassa amepata nafasi mbili za wazi, one against one na golikipa kushinda kuzitumia, lakini mchezaji wetu Darwesh Saliboko amepiga shuti limekula posti. Bado mchezaji wetu beki wetu Gadiel Michael kapiga shuti ngoma imekula posti. Kwa hiyo kwenye mpira pia kuna bahati. Kwa hiyo wenzetu leo walikuwa wana bahati, tumekosa magoli ya wazi zaidi ya magoli 4, lakini all in all ulikuwa ni mchezo mzuri. Mechi ya Pamba hapa haijawahi kuwa nyepesi, na ndio maana tukaiita jambo dabi. Ni dabi kweli kweli, kwa sababu unakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia huwezi kuwalaumu wachezaji kutokana na hali ya hewa. Mwanza kuna asili ya joto especially kwenye pitch. Kwa hiyo kuna kipindi pia timu zote mbili zilikuwa unaona kabisa zinakata upepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni mechi ya kwanza, alama moja muhimu tukiwa ugenini. Uzuri ni kwamba tumeanzia mlimani then tunashuka. Watakuja, tutakwenda kurekebisha yale makosa ambayo tumeya conceive leo. Msimu uliopita Dodoma Jiji kuweka rekodi clear, tulipewa nafasi pia ya kufungua tena. Tulipewa nafasi ya kufungua pazia la ligi kuu, tukapoteza kwa goli moja. Nikamwambia Alidi Chukuchuku, mchezo huu aidha mshinde mshuke daraja au tuwafunge mbakie. Wakakubali kutufunga wakashuka daraja. Nilimwambia hicho kitu pia Moze, nadhani amekimbia huo mtego. Tumetoa sare, ni mwanzo mzuri kwetu, na niwaambie kuna mashine hatujazitambulisha na kuna mashine hazijacheza. Yaani leo amecheza Darwesh Saliboko tu, nadhani watu wameweza kuona. Kwa tunatarajia tutakuwa na msimu mzuri sana huko mbele. Tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, support ya mashabiki wetu, wanahabari na watu wengine wote, wadau wa soka. Tunaamini kwa kushikamana pamoja tutafanya mambo mazuri msimu ujao. Target yetu ambayo tunakwenda nayo msimu ujao ni kuchukua ubingwa. Eka. Au Simba na Yanga ndio wana haki pekee? Mbona umeshtuka? Shida mnakwenda na timu zenu, ndio changamoto. Yaani ligi inapoanza tayari fulani bingwa, fulani bingwa. Dodoma Jiji pia anaweza akawa bingwa. Ndio kwanza mchezo wa kwanza leo inachezwa. Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye napenda kuwa chini. Always mimi napenda kuwa juu katika maeneo yote. Yaani zingatia neno, napenda kuwa juu kwenye maeneo yote. Kwa hiyo niseme tu kwamba msimu huu target yetu ni kuchukua ubingwa na tunachukua ubingwa. Inawezekana. Dodoma Jiji bingwa. Hivyo, asante sana.